Karibu magazetini leo ya magazetini. Oh yo, tuachie wanaojua kurapa. Mimi naitwa Morris Mang'ona na hii ni Masanja TV. Nikukaribishe magazetini leo kwa siku nyingine, ikiwa ni tarehe 4 mwezi Machi mwaka 2019. Siku zinazidi kuyoyoma kweli kweli, wanasema wenyewe ni Blue Monday. Sasa Blue Monday imetokea wapi? Hilo kaa nalo hivyo hivyo, na utaweza kuniambia kwenye comment hapo chini, ukaniambia Blue Monday maana yake ni nini? Kwa nini wameita Blue Monday, wasingeita labda Red Monday, labda White Monday kwa mfano. Inawezekana najua, lakini nataka pia wewe unifahamishe vile unavyoweza kuelewa. Nikukaribishe magazetini leo kwa siku nyingine tena. Jina langu naitwa Morris Mang'onda, hii ni Masanja TV. Kumbuka, sehemu pekee ambapo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kisiasa, michezo, burudani, injili sana sana ni hapa Masanja TV. Unaweza kutufollow katika akaunti yetu ya Facebook kama Masanja TV, lakini unaweza kututafuta pia Instagram na kutufollow moja kwa moja kama Masanja__TV, na hapa YouTube kama Masanja TV. Kumbuka ni sehemu sahihi ya kuweza kupata taarifa mbalimbali, lakini usisahau kusubscribe. Kuna kikengele kile kiclick, ukisha kiclick kile zile notifications zote ambazo zinakuwa zinatoka kutokea kwetu zinakufikia moja kwa moja kutoka hapo ulipo. Magazetini leo, na hapa mbele yangu niko na gazeti Mwananchi na mengine mengi tu, lakini nitayapitia taratibu kwenye vichwa vya habari vya mbele na kuweza kutazama kurasa zake za nyuma zimeandika nini kwa siku ya leo. Mwananchi tarehe 4 leo mwezi Machi, ikiwa ni Jumatatu ya kwanza kabisa mwezi huu 2019, anasema JK asimulia alivyowatosa wagombea majukwaani. Ukitaka kutafuta undani wa habari hii unaweza kutoa kutoka ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Lakini usioyajua kuhusu Dr. Mahiga, Profesa Kabudi kubadilishana wizara, inaandika hivyo Mwananchi kutoka ukurasa wa 4. Jinsi wanasiasa wanavyokuwa vigeugeu nchini ni habari pia ambayo unaweza kuitoa kutokea katika gazeti hili ili ukurasa wa 5 na kuisoma undani wake zaidi. Msiba huzuni Bukoba, plate number ya gari la maiti yaandikwa RIP Ruge. Ukurasa wa pili unaweza kutafuta undani wa habari hii. Kumbuka leo ndio siku rasmi ambayo tunakwenda kumpumzisha marehemu Ruge Mutahaba, alikuwa mkurugenzi na mzalishaji wa vipindi wa Clouds Media Group kwenye nyumba yake ya milele. Mlipuko kimeta cha paisha bei za samaki, kuku, moshi. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Lakini nyuma ama katika ukurasa wa nyuma anasema utovu wa nidhamu unavyoitafuna ligi kuu Tanzania bara, Boko aiweka Simba pazuri. Unaweza kusoma undani wa gazeti hilo moja kwa moja kutokea hapa. Lakini gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii leo inasema msiba wa Ruge waleta neema barabara Bukoba. Inaandika hivyo ukurasa wa 3, unaweza kusoma undani wa habari hii kutokea ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Lowassa afunguka, ateta Nipashe na kuzungumza kilichomfanya kurudi nyumbani. Unaweza kuendelea kupata undani wake wa gazeti hili. Lakini hapa kuna habari picha ambayo inaonyesha mvua ya jana, takriban masaa 5 tu ilinyesha, lakini barabara hii ya hii bonde la Kinondoni hapa Mkwajuni kuitafuta Magomeni ikiwa linaonyesha magari na watu mbalimbali, maji yakiwa yamejaa barabarani. Kwa hiyo watu wakawa wanatumia barabara ile ya mwendokasi kuweza kuangalia namna gani wanaweza kuvuka na kupita. Unaweza kusoma pia na kuweza kuangalia kutoka ukurasa wa ndani kabisa wa gazeti hili. Pia unaweza kupata JPM wapangua Kabudi Mahiga, watumia spika za masikioni waonywa, watumia spika za masikioni waonywa. Ukurasa wa 3 unaweza kutafuta undani wa gazeti hilo la Nipashe kwa siku ya leo. Lakini kwenye michezo, Simba si ya ligi hii, Aubameyang Lacazette watetewa kuvurunda. Ni habari pia ambazo unaweza kusoma kutoka katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti Majira kwa siku ya leo, msiba wa Ruge wageuka fursa, wenye nyumba za wageni, vyombo vya usafiri, mabaa wavuna fedha Bukoba, wananchi, viongozi wa dini wajitokeza kupokea mwili kuzikwa leo. Ni habari ambayo pia unaweza kuisoma kutoka ukurasa wa 4. CCM ya waonya vikali wanaonyatia ubunge. Magufuli ataja mabadiliko madogo baraza la mawaziri, afanya mabadiliko madogo baraza la mawaziri. Ni habari pia ambayo unaweza kuitoa kutoka ukurasa wa 4. Mvua ya tuma salam Dar es Salaam. Mgongolwa abainisha kilichomvutia Lowassa. RC Pwani hatuko tayari kuwakosa wawekezaji. Ni habari pia ambayo unaweza kutoa kutoka katika gazeti la Majira kwa siku ya leo. Lakini Majira pia inaandika katika upande wa michezo, Serengeti Boys Guinea dimbani leo, Simba ya mchapa mbabe wa Yanga. Story ni nyingi kweli kweli. Nandy awaliza waombolezaji msiba wa Ruge Mutahaba. Ni habari pia ambayo unaweza kuisoma kutokea katika gazeti la Majira. Lakini gazeti la Uhuru kweli daima naandika mvua nzito ya mawe ya nukia, mamlaka ya hali ya hewa yatoa tahadhari, huku ikitaja maeneo Hatari. Ukurasa wa pili unaweza kusoma undani huu wa gazeti hili. Ruge kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele leo. Kishindo cha Profesa Kabudi sasa kimataifa zaidi, Dr. Mahiga sheria. Ukurasa wa tatu wa gazeti hili unaweza kupata undani wa habari hiyo. Aha, Machinga, mkurugenzi wa jiji la Arusha amwangukia Rais Magufuli. Ni habari pia ambayo unaweza kuipata ama kuisoma na undani wake zaidi kutoka ukurasa wa 10 wa gazeti hilo. Upande wa nyuma wa gazeti hili, yani upande wa michezo, anasema Simba hii sasa sifa. John Bocco atupia mawili. Simba inaendelea kufanya sifa katika mechi zake za viporo msimu huu ambapo hadi sasa imeshashinda michezo 6 mfululizo, na tunatarajia siku ya leo ama kesho kuweza kuondoka na kwenda kule kucheza na Waarabu wale. Nini kitatokea zaidi? Tuweze kuwaombea Simba wakafanye vizuri, kwa sababu wakifanya vizuri wanabeba taifa kiujumla. Makambo aitwa timu ya taifa, Zahera atoa ubingwa, aota ubingwa ligi kuu. Ni Uhuru inaandika hivyo. Fahari yetu kelele za kushuka shilingi ni za kisiasa. Wasomi wanena mabadiliko madogo baraza la mawaziri. Watoto 150 wabakwa walawitiwa. Ni habari ambazo zinapatikana kutoka Fahari Yetu kwa siku hii ya leo. Lakini upande wa michezo yenyewe Fahari Yetu inaandika Simba sasa ni hatari, ikiwa inaonyesha habari picha mashabiki wa Simba wakiwa wanashangilia moja kati ya mchezo uliochezwa siku ya jana na wa Stand United. Fahari ya Tanzania Tanzanite yenyewe inaandika Ubungo Interchange kubadili uchumi wa nchi, kupitisha magari 140,000 kwa siku, ujenzi wake kutumia zaidi ya bilioni 177, kukata mzizi wa foleni barabara za Morogoro, Mandela na Sam Nujoma. Inaandika hivyo Tanzanite kwa siku. JPM apangua mawaziri, Kabudi kuwa waziri wa mambo ya nje. Ni habari pia ambayo unaweza kusoma kutoka ukurasa wa 3. Lakini Simba ya mpiga mbabe wa Yanga, Tanzanite inamaliza hivyo, lakini Yanga sasa zamu ya KMC. Unaweza kusoma pia, unaweza kutafuta nakala yako ili kujionea mambo mengi mengi na kujisomea. Dilunga hao kina Kagere Makambo mbona weupe tu, inaandika hivyo kwa siku ya leo. Mwana Sport Boko Noma bado Algeria sasa aituliza Stand United kwao, yaipumulia Azam ya kamalia Yanga. Inaandika hivyo Mwana Sport kwa siku ya leo. Lakini hapa inaonyesha msimamo wa ligi Tanzania bara baada ya mechi ya jana ya Simba wakiwa na alama 51, huku Azam ambaye ndo yuko juu yake ana 53 na Yanga ambaye anaongoza ligi kwa sasa yeye ambaye anaongoza ligi ana 54. Mechi bado mechi 6 kwa Simba kuweza kuwa sawa na hizi timu mbili kati ya Simba na kati ya Azam na Yanga Sport Club. Sanchez azua hofu Manchester United, Tambwe aonywa mapema. Ni habari pia ambayo unaweza kusoma ukurasa wa pili. Nje ya box yenyewe Mbwana Samatta huyu hapa anasema ajiandaa kuvaa viatu vya Ken pale Tottenham. Mkongo Yanga aibipu Simba. Ni gazeti la Mwana Sport, anatisha Lukaku kaliamsha dude. Inaandika hivyo, alifunga bao lake la 110 kisha la 111 akiweka historia ligi kuu nchini England. Champion kwa siku ya leo inaandika Zahera vunja na kuweka rekodi mpya Yanga. Boko kawa mtambala amuasha Amisi Tambwe amkokozia Makambo, Simba ikiwapiga wabaya wa Yanga. Champion inaandika hivyo. Simba yakataa bilioni 3 kumuuza Kagere, ni jeuri ya fedha za Mo Dewji. Dida wa Simba amlilia Ruge, inaandika hivyo. Waarabu wapigana vikumbo, Simba ya chomoa. Baba yake Francis Cheka afiwa na watoto wanne, Cheka ashindwa kupumua. Ni habari pia ambazo zinapatikana kwenye gazeti la Champion, lakini ukurasa wa nyuma inaandika Aubameyang aomba radhi, Marcelo ajiandaa kutimka Juventus, Mourinho aiponda Real Madrid, Pogba atatimka United ikikosa UEFA. Mashabiki wa Manchester United, hiyo habari sio nzuri kwao. Lakini bingwa lenyewe leo naandika viporo vya tajiri ya vichachi, Simba waitafuna Stand United kwao, Boko apiga 2 safi, wekundu wakiua 2-0. Ushindi wa 1-0 Mwanza, za hela funguka mazito. Ukurasa wa pili wa ndani wa gazeti hili unaweza kusoma moja kwa moja. Yanga yapiga hodi Iringa, ukurasa wa pili. Lakini Jorginho Higuain waiongeza Chelsea anga za Arsenal Manchester United, ukurasa wa 22 unaweza kusoma. Lakini ukurasa wa nyuma inaandika Valverde iponza Real Madrid kiaina, Aubameyang aangukia Arsenal. Wanakuja Higuain Jorginho waisogeza Chelsea anga za Arsenal Manchester United. Lakini Rogers akaribishwa EPL na kichapo. PSG Manchester United zitawana kwa Sancho. PSG na Manchester United zitawana kwa Sancho. Lakini hapa kuna kibonzi Mwajito huyu kutoka katika gazeti la Bingwa anasema, mume wangu wewe si ulikwenda kucheza mechi, sasa mbona umerudi ghafla? Anamuuliza huyu mume sasa kawa anajibu.
Kocha akasema niwe nafungua ili nipigiwe pasi na kiungo. Sasa ndio nimekuja kuchukua ufunguo. Sasa hapa ukitaka kujua watu namna gani wanapigana na kuweza kuuana kwa mambo kama haya, vitu kama hivi, unaulizwa hivi, unajibu kile kitu ambacho kipo. Ni kibonzi kwa siku ya leo. Nikwambie tu magazetini leo imetia nanga hapa, ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2019. Nipende kumshukuru Mungu sana, lakini zaidi ni kushukuru wewe ambaye umekuwa sababu ya kutufanya Masanja TV tuweze kuwa super brand ama tuweze kufanyika kituo bora kabisa cha television cha online ambacho kinakufikisha pazuri na kuweza kufikisha habari zilizo njema na nzuri kwako. Tukushukuru na ninakushukuru sana kwa upendo na ukarimu wako, lakini nikukumbushe tafadhali sana usisahau kusubscribe katika akaunti yetu ya Masanja TV YouTube, lakini pia usisahau kutufollow katika YouTube na ni katika Facebook account yetu kama Masanja TV, tutafute huko, lakini tunatumia Masanja __ TV kunako Instagram account. Mimi mwenyewe nafahamika kama MC Maurice. Unaweza kunicheki huko Instagram moja kwa moja, unaandika ni MC afu Maurice ya Mauricie, MC Maurice. Hii ni Masanja TV. Koile Themoni, asante sana kwa kuhakikisha haya matukio yote yanafika kwa huyu Mtanzania na huyu ambaye anatutazama kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kwa uzuri kabisa. Mungu azidi kukubariki na kupatia nguvu na afya tele. Mimi natoka namna hiyo, uwe na siku njema na Mungu akuinue na kuweza kukubarikia katika nyanja zote. Nakupenda na bye. Pam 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 pam. Bye.